God is good and all the time, and that is God is good and all the time, and that is Mungu ni mwema na kila wakati. Na hiyo nimeokoka, nampenda Bwana Yesu kwa kuniokoa. Nashukuru sana Jehova kwa hii nafasi ambayo amenijalia niweze kusimama mbele yake na mbele yenu. Nashukuru pia baba yangu wa kiroho Bishop Mwai kwa hii nafasi. Nashukuru pia baba yangu Apostle James Kiongo, mama yangu Teacher Agnes, watumishi wote tulio hapa nao kwa sababu ya kunijalia hii nafasi. Mungu uzima atubariki sote na Mungu atutende mambo mazuri. Nataka tuingie katika neno la Mungu. Tunaenda kubarikiwa leo. Najua Mungu anaenda kututenda mema. Nataka tusome vitabu kadhaa. Kama uko na kalamu na karatasi au kitabu, utaenda ukiandika, na najua Mungu atatubariki sana. Tutasoma the book of First Samuel, Samueli wa kwanza 30, chapter 30 verse 1 to 2. Kisha nitaruka niende verse 6. First Samuel chapter 30 verse 1 to 2. Alafu niende mstari wa 6. Tutatoka hapo tuende the book of Second Samuel chapter 5 verse 4. Samueli wa pili sura ni ya 5 mstari ni wa 4. Kisha tutaenda bado hapo tu Samueli wa pili sura ya 6 mstari ni wa 17 hadi 18, verse 6, verse 17 to 18. Kisha tutaruka the next chapter, chapter 7, tusome verse 1. Alafu tutamalizia na Zaburi 23 verse 4. Mmenishika? Wangapi wamenielewa? Nirudie? Nirudie tena. First Samuel chapter 30 verse 1 to 2. Alafu tutaruka twende mstari wa 6, the same chapter. Tutatoka First Samuel tuende Second Samuel sura ni ya 5 chapter 5, tusome mstari moja wa 4 verse 4. Kisha tutaenda the next chapter, chapter 6 of Second Samuel verse number 17 to 18. Alafu tutaenda the same Second Samuel chapter 7 verse 1. Alafu tutamalizia na the book of Psalms, Zaburi 23 mstari ni wa 4. Nadhani tumeelewana, si ndio? Kama umefika sema amen. Na Mungu najua atatubariki sana na tuweze kusoma. Siku ya tatu baadaye, Daudi na watu wake wakarudi Siklagi. Waamaleki walikuwa wamekwisha shambulia Negebu pamoja na mji wa Siklagi na kuuteketeza kwa moto. Walikuwa wameteka wanawake na watu wote waliokuwa mjini humo, wakubwa kwa wadogo. Hao waliowateka waliondoka nao wakiwa hai bila ya kumuua mtu yeyote. Twende verse 6. Mstari wa 6 unasema, sasa Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao. Hivyo wakawa wanamtishia kumpiga mawe. Lakini Daudi alijipa moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sema amen. Turuke twende now 2 Samuel chapter 5. Enter the next book of 2 Samuel chapter 5, twende verse 4. The Bible says ya kwamba Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipoanza kutawala, na alitawala kwa muda wa miaka 40. Daudi alikuwa na umri wa miaka 30 alipotawala, na alitawala kwa muda wa miaka 40. Turuke twende chapter 6, the same 2 Samuel chapter 6. Twende sasa verse 17. Twende vizuri tupelekane. Mstari ni wa 17. Kisha waliliingiza sanduku la Mwenyezi Mungu ndani ya hema ambalo Daudi alikuwa amelipiga hapo na kuliweka mahali pake. Naye Daudi akatoa tambiko za kuteketezwa na tambiko za amani. Daudi alikatoa tambiko za kuteketezwa na tambiko za amani mbele ya Mwenyezi Mungu.
Twende verse 18. Daudi alipomaliza kutoa tambiko za kuteketezwa na za amani, aliwabariki watu. Aliwabariki watu kwa jina la Mwenyezi Mungu. Twende chapter 7 verse 1, the next chapter. Wakati mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika ikulu, naye Mwenyezi Mungu amemwezesha kuwa na amani. Wakati mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika ikulu, naye Mwenyezi Mungu amemwezesha kuwa na amani na adui zake kila upande. Sema amen. Twende the last book, the book of Psalms, Zaburi 23 verse 4. Neno la Bwana linasema hivi: nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe, e Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Even if I go through the deepest darkness, I will not be afraid, Lord, for you are with me. Your shepherd's rod and your staff, they protect me. Sema amen. Ambia jirani yako, encourage yourself in the Lord. Ambia huyo mwingine, encourage yourself in the Lord. Sasa kama umemalizana na Biblia tufunge na tutaweza kupelekana. Niliweza kuwasomea kwa upole na utaratibu. Kama haujakumbuka, jirani yako amekuandikia, utaweza kuangalia baadaye, na hivyo vitabu vitakuwa vya baraka. Nimeguzia tu, nimeenda kama na ruka ruka mistari. Ukienda nyumbani upate nafasi ya kusoma kwa upana ama kwa urefu, utaweza kuelewa na Mungu atatubariki sana. Nataka kuguzia kuhusu mtu ambaye tunajua vizuri sana, mtu ambaye anapendwa na amejulikana miaka mingi sana, na ni mtu ambaye aliitwa Mfalme Daudi. Niseme ya kwamba Daudi amejulikana ingawaje Mungu alikuwa amemtaja katika Samueli wa kwanza 16, the book of First Samuel chapter 16. Hapo ndipo Daudi maisha yake yanafunguliwa ama anaangaziwa katika Biblia. Na huyu Daudi hapo nyuma Mungu alikuwa amesema ya kwamba kwa sababu Shauli alikuwa amemkosea Jehova, Mungu akakiri na kushuhudia ya kwamba nimepata mtu aliye na moyo kama wangu. Sema amen. Maana Mungu huwa anachunguza na Mungu huwa anaangalia. Hata leo katika hii ibada, uwe uko ng'ambo, uwe uko Kenya, wale wanaotufuata na kutusikiliza, Mungu huwa anaangalia na huwa anachunguza. Anajua vile umeamka asubuhi ya leo, anajua yale mawazo unafikiria sasa, anajua vile moyo wako ulivyo dakika hii. Mungu anakujua ndani na anakujua nje. Ajui tu majina yako, hata shida zako anazielewa. Na Bwana akaona ni vyema kusema ya kwamba huyu mtu akona moyo kama wangu. Na nikufundishe na nikukumbushe ya kwamba Mungu akisema ya kwamba amepata mtu aliye na moyo kama wake, hakushuhudia Daudi akiwa mfalme, hakushuhudia hivyo Daudi akiwa amezeeka, hakushuhudia hivyo Daudi akitawala.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Alishuhudia hata kabla ya Daudi kumwagiliwa mafuta.
Ndio.
Alikuwa ni kijana wa chini ya miaka 17, lakini Bwana, maana huona mwisho kabla ya mwanzo, akaona hata katika miaka ya uzee bado atakuwa mtu akona moyo kama wangu.
Yes. Ndio.
Aliona hata katika miaka inayokuja, hata korona ingie hapa katikati, hata nyumba ifungwe, hata biashara saa zingine ziende chini, akajua huyu mtu moyo wake hautabadilika. Sema amen.
Amen.
Moyo wa huyu binadamu hautabadilika. Changamoto zinaweza tokea hapa na pale, lakini Mungu akajua huyu mtu nitamwezesha na nitamshikilia.
Ndio. Ndio.
Mungu katika kitabu cha Bwana akachagua huyu mtu baada ya kushuhudia, akatuma nabii wake Samueli aende kumtafuta.
Yes. Ndio.
Sio kama vile Sauli alienda kutafuta nabii.
Yes.
Daudi alikuwa na kibali na neema kubwa kiasi ya kwamba Mungu akaamrisha mchungaji nabii atoke mahali alikuwa aende mahali Daudi yako aweze kumwagilia mafuta.
Yes. Ndio. Yes.
Nikwambie, Mungu ameshuhudia kuhusu Daudi. Nabii ametumwa kwa nyumba ya kina Daudi.
Ndio.
Daudi mafuta amemwagiliwa, ako na kibali mbele ya Mungu.
Ndio. Yes.
Yes.
Hata mbele ya watu, watu wanasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi ya maelfu.
Yes. Ndio.
Amekubalika mbinguni na amekubalika duniani.
Ndio.
Amekubalika mbele ya Mungu na mbele ya macho ya watu.
Yes.
Akamwagiliwa mafuta katika 1 Samuel chapter 16.
Yes.
Lakini hata kama mafuta alimwagiliwa, bado changamoto zikatokea baadaye.
Ndio. Yes.
Kuna watu ambao ninajua wananisikia hapa siku ya leo ya kwamba kukuja katika hii madhabahu umekuja kusikiliza Mwangaza TV unasikia, kufika mahali hapa umefika, kuchaguliwa na Mungu ndio umechaguliwa, hata mafuta ya Mungu yako juu ya maisha yako.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Uh-huh. Ndio.
Daudi alikuwa na haya mambo yote, lakini bado changamoto zikatokea.
Yes. Ndio.
Najua saa zingine huwa tunafikiria ya kwamba kama vile nimepata kibali mbele ya Bwana, changamoto haziwezi kukuja.
Ndio.
Lakini nikwambie, as long as tuko katika hii dunia, changamoto zitakuwa zikikuja, lakini hakuna changamoto itaweza maisha yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Jehova akikuwa pamoja na wewe, Jehova akikuwa upande wako, hakuna changamoto itakuja ambayo itaweza mtu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sauli akamuonea wivu, na unajua hivyo, akakuwa na changamoto.
Uh-huh. Yes.
Amemwagiliwa mafuta pengine na miaka 17, ni kijana mdogo hata ajui mambo mengi, lakini neema na mbingu imemkubali.
Yes. Ndio. Yes.
Mafuta ya Jehova yako juu yake.
Kabisa.
Roho wa Bwana alishuka siku alimwagiliwa mafuta. The Bible says ile siku Daudi alimwagiliwa mafuta, ndipo Roho alishuka ndani yake, ndipo Roho wa Bwana aliingia ndani yake, akakuwa na nguvu ambayo si ya kawaida, akakuwa na neema na upako si ya kawaida.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Kabisa.
Nakwambia mpendwa, ikiwa umekubalika mbele ya Jehova na mafuta ya Mungu iko juu yako, wewe ujue sio mtu wa kawaida.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema wewe sio mtu wa kawaida.
Ndio.
Usijiangalie vile ulivyo sasa, uone ya kwamba nimelala njaa, useme ya kwamba kazi sijapokea, useme mtoto hakuperform vizuri kwa masomo, lakini yule aliye ndani yako ni zaidi ya masomo unayoona.
Uh-huh. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yule aliye ndani yako ni zaidi ya shida unazopitia.
Yes. Ndio.
Yule aliye ndani yako ni zaidi ya mateso unayopitia.
Ndio. Yes.
Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Yes.
Shida unaweza pitia kwa usiku, lakini asubuhi furaha inakuja.
Ndio. Yes.
Nakwambia chochote umepokea kutoka kwa Jehova kupitia kwa hii madhabahu na mkono wa baba yetu na watumishi wameitanishwa na hii madhabahu, hata kama umelala njaa, nakwambia kile kilicho ndani yako, nje unaweza onekana wewe ni maskini, nje unaweza onekana hauna masomo, lakini ndani wewe ni tajiri.
Yes. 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 Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema ndani wewe ni tajiri.
Yes.
Wewe ni tajiri wa kiroho, wewe ni tajiri wa baraka, wewe ni tajiri wa neema, wewe ni tajiri wa kibali.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Daudi mafuta ako nayo, Daudi neema ako nayo.
Yes. Ndio.
Changamoto zinakuja, lakini hata maadui wakikuja hawawezi badilisha kile Jehova ameweka ndani.
Ndio. Yes. Yes. Kabisa.
Kile kimewekwa ndani hawawezi badilisha.
Ndio.
Kile kiko ndani ya Daudi, Sauli hawezi badilisha.
Ndio.
Wanaweza mtoa katika njia za Mungu, lakini hawezi badilisha kile kilicho ndani.
Ndio. Ndio.
Wanaweza kukufungia nyumba yako ulale njaa, lakini hiyo haitabadilisha kile Jehova amepanga.
Yes. Yes.
Nakwambia unaweza lala njaa, nakwambia unaweza kosa pesa ya shule, lakini kukosa pesa na kukosa chakula, kukosa mavazi haiwezi badilisha.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ambia jirani, haiwezi badilisha, haiwezi badilisha.
Haiwezi. Yes.
Kile Jehova ameweka ndani inaweza kosa kuonekana kwa nje, lakini haiwezi badilishwa.
Yes. Ndio. Yes.
Daudi mafuta ako nayo, Daudi kibali ako nayo, Daudi roho ako nayo, Daudi Jehova ako na yeye.
Yes. Yes. Yes.
Nasema katika jina la Yesu, kilicho ndani yako, kilicho ndani yako, hakuna mchawi anaweza iondoa, hakuna mganga anaweza iondoa, hakuna mtu anaweza iondoa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Shika kifua chako useme, kilicho ndani yangu hakuna ataweza kuiondoa, hakuna ataiondoa.
Yes. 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 Yes.
Hey. Yes.
Daudi akaanza safari ya kutembea na Jehova, lakini changamoto zikaanza kutokea.
Ndio. Eh.
Maadui wakaanza kujiinua, Wafilisti na Majebusi.
Eh. Ndio.
Watu wakaanza kutoka kila upande kwa sababu ya kile Mungu amepanda ndani yake, kwa sababu ya kile kilicho ndani yako.
Ndio. Yes.
Daudi alikuwa ni mtu mnyenyekevu na alipenda Jehova na Mungu alimpenda.
Ndio.
Akaendelea katika safari yake ya kungojea ahadi ya Jehova, maana kuna nabii ameongea juu yake, na huyo nabii alimwambia one day one time, one day one time you will be the president of Israel.
Eh. Ndio. Eh. Ndio. Yes.
Akamwambia one day, siku moja utakuwa mtu mkubwa, siku moja utakuja kuwa mchungaji, siku moja ndege lazima utapanda, siku moja mtoto lazima utapokea, siku moja university lazima utaingia.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Yes.
Akaweka ahadi juu ya mafuta, akaweka ahadi juu ya kibali, akaweka ahadi juu ya neema.
Ndio. Yes. Ndio.
Akamwambia siku moja utakuja kuwa mfalme.
Yes.
Daudi akaendelea kungojea Jehova, akiangalia mbele na kujua ya kwamba hata kama watu wananiinukia, hata kama watu wanasema haitawezekana, lakini my brother and my sister, wewe endelea kuangalia mbele, wachana na mambo ya nyuma, wachana na wanaokuvuta nyuma.
Eh. Yes. Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh. Ndio.
Wewe endelea kuangalia mbele, usiangalie miaka yako.
Eh. Ndio.
Jehova anakungojea mbele.
Ndio.
Usiangalie udhaifu wako, Jehova ako mbele yako.
Ndio. Yes.
Maadui wanakuvuta nyuma, lakini aliye mbele yako, aliye mbele yako, wachana na walio nyuma, wachana na hasara ya nyuma, wachana na watu walio nyuma.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Daudi akaangalia mbele, Wafilisti wanainuka, Daudi anaangalia mbele, maadui wanainuka, Daudi anaangalia mbele.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kuna kitu Mungu alikuambia ya kwamba utaipokea mwaka wa 2022.
Yes. Yes. Ndio.
Wewe endelea kuangalia mbele, wachana na nyumba kufungwa, wachana na masomo kuanguka, wachana na visa kukosekana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wewe angalia mbele, wewe angalia mbele, wachana na majirani ambao wanakuambia haitawezekana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sio wao waliambiwa, wewe ndiye uliambiwa.
Yes. Yes.
Kama unasikia sauti yangu, nataka tuangalie mbele, nataka tuangalie mbele.
Yes. Ndio. Yes.
Nakwambia my brother, Mungu wa hii madhabahu ako mbele yako sasa, ako mbele yako sasa, atakushikilia.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Daudi anainukiwa, lakini kile anajua, Jehova aliniambia one day one time, lazima nitapokea, lazima nitapokea.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Unaweza kosa hiyo kipawa, lakini nakwambia one day one time, hiyo kipawa itashuka, hiyo kipawa itashuka.
Yes. One time. Yes. Yes.
Unaweza kosa kujua kusema ripa zeke ribabo, lakini one day one time lazima utajazwa.
Yes. Yes. One time. Yes.
One day one time lazima itatendeka.
One day, one time.
Sijui kama utakuwa kwa soko, kama utakuwa unaendesha gari, kama utakuwa kwa maternity, one day one time Jehova atatenda.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
One day one time.
Yes.
Inaweza kuwa ni Monday, inaweza kuwa ni Wednesday, inaweza kuwa ni leo, inaweza kuwa ni leo, but one day one time Jehova atatenda.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Jehova atatenda.
Yes.
God is not a man that he should lie.
Yes. Yes.
Jehova atatenda, atatenda.
Ndio. Yes.
Tena.
One day, one time.
Oh, hey, hey.
One day one time lazima Jehova atatenda.
Ndio. Lazima.
Kalia kiti chako kidogo.
Aha.
Tuliambiwa na dad, hiyo ni appetizer. Ambia jirani hiyo ni appetizer.
Hallelujah. Appetizer ndio hiyo.
Appetizer.
One day.
Kile kilicho mbele yako lazima one day one time.
Ndio.
One day, one time.
Nakwambia inaweza kuja ukiwa kwa soko, inaweza kuja ukiwa Gikomba,
Yes. Yes.
Ndio.
inaweza kuja ukiuza mashamba,
Ndio hiyo.
Ndio.
inaweza kuja ukiendesha gari, inaweza kuja ukiwa juu ya ndege,
Yes.
Ndio.
lakini ndege haitazuia, soko haitazuia, anga haitazuia, mvua haitazuia, kiangazi haitazuia, korona haitazuia, uchawi haitazuia, waganga hawatazuia, majirani hawatazuia, manabii wa uongo hawatazuia.
Ah. Yes. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Sema one day one time, hawatazuia, hawatazuia.
One day, one time. Yes.
Kile Jehova amesema Lazima itatendeka.
Oh, yes.
Daudi akaangalia mbele na akaendelea kufuata ahadi ya Bwana.
Ndio. Yes.
Changamoto zinainuka, lakini bado anangojea Jehova.
Ndio. Yes.
Bado anaendelea na kazi ya Mungu.
Ndio.
Bado anaendelea na kazi ya Mungu.
Ndio hiyo.
Nakwambia my brother and my sister, bado tukingojea ahadi ya Jehova, wewe endelea na kazi ya Jehova.
Ndio. Ndio.
Endelea na kazi ya Mungu.
Ndio.
Kile Jehova amekupatia, wewe endelea na kazi ya Mungu.
Ndio.
Daudi hakuanguka, Daudi hakuenda kwa miungu mingine, Daudi hakuachana na nabii Samueli, aliendelea na kazi ya Jehova.
Ndio.
Ambia jirani, endelea na kazi ya Jehova. Kama unaosha kanisa, endelea na kazi ya Jehova.
Endelea na kazi ya Jehova. Endelea. Ndio.
Kama ni sadaka unatoa, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Kama ni fungu la kumi unatoa, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Kama ni mavuno unatoa, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Kama wewe ni mzee wa kanisa, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Kama wewe ni mama wa kanisa, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Kama wewe ni usher, kama wewe ni wa kwaya, wewe ni mshirika, endelea na kazi ya Jehova.
Yes.
Wewe haunisaidii kuhubiri, ambia jirani yako, endelea na kazi ya Jehova.
Endelea na kazi ya Bwana. Oh, hallelujah.
Daudi akaendelea na kazi ya Jehova akingojea ahadi ya Bwana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na siku moja the Bible says ya kwamba Sauli alikuwa anamtafuta kila mahali akienda anatafutwa.
Yes. Ndio.
Kila mahali akiingia kwa pango Sauli anamtafuta.
Ndio.
Akienda kwa majirani wa Filisti anakuja kumtafuta.
Ndio.
Hautafuti kwa sababu hauna kitu ndani yako.
Hapana.
Unatafutwa kwa sababu uko na kitu cha dhamana.
Ndio.
Kuna kitu cha dhamana ndani yako.
Eh.
Mapepo na majini hayakutafuti bure, hayajaribu kukupinga bure, wachawi hawajaribu kukuroga bure.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu cha dhamana ndani yako.
Ndio.
Kuna kitu cha dhamana.
Yes.
Sema I am valuable.
Yes.
I am valuable.
I am
Hata kama boss yako anasema wewe si wa dhamana, sema I am valuable.
I am
Hata kama watu wananidharau, sijafika form 1 na class 7, lakini sema I am valuable.
I am valuable.
Sema I am valuable.
I am valuable.
Hallelujah.
Oh yes.
Daudi akaendelea kungojea Jehova.
Ndio.
Adui anamtafuta kila mahali.
Ndio.
Ukitoka kwa plot moja, adui anakutafuta.
Ndio.
Umetoka kule mahali unaishi Mathare, umekuja Kasarani, adui anakutafuta.
Ndio.
Ulikuwa Zimmerman, maadui wanakutafuta.
Ndio.
Hadi wa leo wanakutafuta. Wewe sio wa kwanza, Daudi alikuwa hapo.
Ndio.
Sauli anamtafuta kila upande, maana anataka kumaliza kile kilicho ndani.
Ndio.
Lakini aliyeanza hii kazi njema, aliyeanza hii kazi njema, aliyeanza kazi njema ndani yako, nakwambia lazima ataikamilisha, lazima ataikamilisha, lazima atakamilisha.
Lazima.
Aliyeanza masomo na mtoto wako, mtoto wako university atamaliza.
Ndio.
Aliyeanza na wewe katika hiyo ndoa, hiyo ndoa Jehova ataishikilia. Nakwambia aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yako, hiyo kazi ataishikilia, Ataishikilia.
Ndio.
Uingie ndani ya shimo, lazima ataishikilia. Uingie ndani ya mapango, lakini ataishikilia. Wewe hauko peke yako, wacha kuona uko peke yako, wale wanakuzunguka. Oh my God, wanaokuzunguka.
My No. Oh yes.
Daudi akaendelea kuangalia mbele.
Ndio.
The Bible says mahali tumesoma Samueli wa kwanza 30.
Yes.
Daudi alikuwa ameenda kutafuta amani. Sema amani.
Amani.
Alikuwa ameenda kujaribu kufanya kile Mungu alikuwa amemjalia.
Ndio.
Ameenda kutafuta amani. Lakini wakati amerudi mahali kunaitwa Ziklag. Sema Ziklag.
Ziklag.
Ambia jirani yako Ziklag.
Ziklag.
Alipoenda mahali pale ametoka kutafuta amani, akapata kwake kumekuwa na vita.
Ndio.
Ametoka kufanya kazi ya Mungu vizuri, lakini kufika nyumbani kwake moto umewaka.
Ndio.
Amekuja kama amechoka, anataka kukula na kukunywa, acheze na watoto wake, lakini akakuta nyumbani moto imewaka.
Ametoka kwa kazi ya Jehova akitarajia mema mbele yake, lakini kule anaenda moto imewaka.
Wow.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafika Ziklag na wakapata mji wote wa Ziklag umeweza kuteketezwa.
Ndio.
Yaani mahali walikuwa wanaishi, wakapata manyumba na mabiashara, kila kitu walichokuwa nacho
Ndio. Ndio.
Ndio.
kilikuwa kimeteketezwa.
Ndio.
Lakini asifiwe Jehova, maana aliona ya kwamba hakuna damu ilikuwa imemwagika. Maadui kuteketeza waliteketeza, hata kuiba walikuja na kuiba.
Ndio.
Ndio.
Wakati Daudi hakukuwa, waliingia wakati umetoka.
Ndio.
Ndio.
Lakini Daudi kurudi akapata kila kitu imesambaratika, lakini damu haijamwagika. Nakwambia Jehova, kama kuna kitu amelinda juu ya maisha yako, ni kitu kinaitwa uhai. Sema uhai.
Uhai.
Sema uhai.
Uhai.
Walikuja kushambulia hiyo familia, walikuja wakaangusha kila kitu,
Ndio.
Ndio.
lakini kile Jehova ameshikilia, ameshikilia uhai wako.
Ndio.
Mapepo walituma ndio, hata ndoto mbaya pengine unaziota,
Ndio.
Ndio.
lakini lengo lao ni kukumaliza.
Ndio.
Lakini nakwambia kama kuna security umepewa, ni security ya uhai.
Yes.
Security ya uhai.
Yes.
Hawajakuweza. Kwa hiyo mambo yanaweza kuwa mabaya, lakini mishale yote imeelekezwa ya kukuua.
Ndio.
Wanapanga upate ajali, lakini hakuna ajali utapata. Uhai wako umelindwa, uhai wako umelindwa.
Ndio.
Daudi akakuja na kupata damu haijamwagika. Haleluya.
Hallelujah.
Akapata damu haijamwagika. The Bible says wale watu waliokuwa na Daudi walikuwa kikundi ya watu kama 600, about 600 men walikuwa wanatembea na Daudi.
Ndio.
Daudi ndiye amewalea. Daudi ndiye amewasambazia upako.
Ndio.
Hawakukuwa wanajua kuhubiri. Daudi ndiye amewaneemisha katika kuhubiri.
Ndio.
Daudi amewafundisha kupiga maadui.
Ndio.
Hawa hawakukuwa na chochote, walikuwa wamekulia kupitia neema Mungu amepatia Daudi.
Ndio.
Lakini walipofika na kuona mambo yameharibika, mtu wa kwanza kugeukia, hawakusema tutafute mashauri ya Mungu, tujue maadui wameenda upande gani.
Ndio. Ndio.
Jambo la kwanza ni kugeukia yule aliyekuwa amewalea, wajaribu kuua kipawa.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi watu wakamgeukia, wakataka kummaliza. Daudi akaona watu 600 wanaume, hakukuwa na wadada, wanaume 600, watu walio na nguvu,
Ndio.
Ndio.
watu ambao wameshinda vita zote, wanataka kumaliza mtu mmoja.
Ndio.
Daudi akaenda akajitenga na wao. Haleluya.
Hallelujah.
Daudi akajitenga na wale watu.
Ndio.
And the Bible says akaenda kutafuta Jehova.
Ndio.
Akaenda kuongea na Mungu wake. Daudi ako peke yake na anaenda kwa Mungu wake.
Ndio.
Kuna wakati huwa inafika hata watu walio karibu na wewe wanakugeukia na hawataki kuelewa.
Ndio.
Umewasomesha lakini wamekugeukia.
Ndio.
Umewasaidia lakini wamekugeukia.
Ndio.
Biashara uliwawekea lakini wamekugeukia.
Ndio.
Watoto wao umesomesha wamekugeukia.
Ndio.
Kazi ni wewe uliwapatia wamekugeukia. Lakini nimekuja kuambia mtu siku ya leo, Daudi aliona kifo iko mbele yake, akaona hawa watu wanaenda kunimaliza.
Ndio.
Daudi akafanya jambo nataka ufanye, akaenda kutafuta Jehova, akajitenga na watu wote.
Ndio.
Mambo yameharibika na kifo iko mbele yake, lakini Daudi akaenda kwa Jehova.
Ndio.
The Bible says akaenda katika Jehova, na and David encouraged himself in the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Akajipatia nguvu katika Jehova.
Amen.
Sio wale watu walijipatia nguvu kwao, akajipatia nguvu katika Jehova.
Hapana.
Sio wale majirani wako na yeye, sio watu wa familia yake, sio wazazi wake.
Ndio. Ndio.
Daudi akaenda kwa Mungu wake.
Ndio.
Nakwambia my brother and my sister, yale mapito ambayo unapitia, umetafuta misaada kila upande, lakini hakuna mtu amekusaidia.
Ndio. Ndio.
Lakini nimekuja kukuambia leo, Kama vile Daudi alisema, aliona watu hawatamsaidia, lakini Daudi, jambo la dhamana, he encouraged himself in the Lord.
Hey. Ndio. Ndio. Amen.
Akajipatia nguvu katika Jehova.
Amen.
Akajipatia nguvu katika Jehova.
Ndio.
Watu wamemwachilia ndio, lakini Daudi akainuka sasa.
Ndio.
Wewe umekaa chini sana, wewe umekaa chini sana, lakini mpendwa, nakwambia siku ya leo ni wakati wa kuondoka chini.
Ndio. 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 Ndio.
Wachana na watu hawatakusaidia, majirani hawatakusaidia, watu unaotazamia hawatakusaidia.
Ndio. Hey. Hey.
Daudi akaangalia kwa Jehova, akasema ni wewe ulipeana na ni wewe utanirejeshea.
Ndio. Ndio. Hey.
Najua kazi imeenda, lakini Jehova, kazi ingine najua iko njiani.
Hey. Hey. Ndio.
Hakuna mtu Daudi aliomba na yeye, hakufunga na mtu yeyote.
Ah. Hey.
Daudi akajipatia nguvu.
Ndio.
Jipatie nguvu siku ya leo. My brother and my sister, wachana na huyo ameketi kando yako.
Tie nguvu. Ndio.
Wewe jipatie nguvu peke yako.
Tie nguvu.
Jipatie nguvu peke yako.
Tie nguvu.
Inaweza kuwa masomo umeanguka na watu walitarajia upite masomo, lakini wewe jipatie nguvu sasa.
Ndio. Ndio. Tie nguvu.
Visa umeinguka mara 10, lakini saa hii jipatie nguvu.
Ndio. Tie nguvu.
Mimba zimetoka 5 na 6, lakini sasa ujipatie nguvu.
Ndio. Tie nguvu.
Kipawa imefungwa, lakini wewe jipatie nguvu sasa.
Ndio. Tie nguvu.
Hiyo gari imekusumbua, lakini sasa jipatie nguvu.
Ndio. Tie nguvu.
Hiyo shamba iko na makesi, lakini sasa jipatie nguvu.
Hey. Tie nguvu.
Watu wanakuinukia, lakini wewe mwenyewe, wewe jipatie nguvu.
Hey. Wewe. Tie nguvu.
Wachana na watu wengine, hawatakusaidia.
Hey. Ndio.
Jipatie nguvu leo, jipatie nguvu leo.
Tie nguvu. Ndio.
Ondoka chini, ujipatie nguvu leo.
Hey. Patie nguvu.
Hata kama wengine wamekufa, you shall not die.
Hey. Hey.
Wewe jipatie nguvu leo, jipatie nguvu leo.
Oh, ndio.
Nasema ujipatie nguvu. Mambo ni mazito, lakini jipatie nguvu, jipatie nguvu sasa.
Jipatie. We. We. We.
Watu hawatakuelewa, wewe jipatie nguvu sasa.
Ndio. We.
Watu wanakuongea, wewe jipatie nguvu sasa.
We. We.
Watu wanakusengenya, wewe jipatie nguvu sasa.
Ndio. We.
Watu wamekuachilia, jipatie nguvu sasa.
We. Ndio.
Mambo ni magumu, jipatie nguvu sasa.
We. We.
Mtoto afanye vizuri, jipatie nguvu sasa.
We. Jipatie.
Jipatie nguvu sasa.
We.
Watu kwenyu wanakufa, jipatie nguvu sasa.
We. We.
Jipatie nguvu.
We.
Magonjwa yanakuzunguka, jipatie nguvu sasa.
Ndio. Jipatie.
Nasema jipatie nguvu, jipatie nguvu sasa.
Jipatie.
Sio wengine watakusaidia, jipatie nguvu sasa.
Jipatie. Jipatie. We.
Nasema jipatie nguvu.
Ndio.
Ambia watu wawili, jipatie nguvu.
We. Jipatie nguvu. Hallelujah.
Jipatie nguvu sasa.
Ndio.
Nasema ujipatie nguvu.
Amen.
Yule aliye pamoja na wewe hahitaji wale unaangalia.
Hey.
Wachana na wale unaangalia.
Ndio.
Huyo aliye ng'ambo wachana na yeye.
Hey.
Huyo aliye ng'ambo unatarajia atakusaidia.
Ndio.
Wachana na watu wa ng'ambo.
Chana nao.
Angalia mbinguni kwa Jehova.
Hey.
Angalia mbinguni kwa Jehova.
Jehova.
Wachana na watu walio ng'ambo ambao unataka wakusaidie.
Ndio. Hey.
Wachana na huko.
Achana nao.
Angalia juu kwa Jehova.
Ndio.
Nasema mtu ajipatie nguvu.
Tie.
Hata kama kansa imeingia na imefika stage 4, sasa jipatie nguvu.
Hey. Ndio. Tie.
Hata kama kifua unakohoa, korona inakuzunguka, jipatie nguvu sasa.
Hey. Ndio. Tie nguvu.
Watu wanasema wewe ni bure, sema jipatie nguvu.
Hey. Tie nguvu.
Ni wakati wa kujipatia nguvu.
Hey.
Maadui wanakuinukia, lakini Daudi akasema, I will encourage myself.
Hey. Aje. Oh.
Nitajipatia nguvu. Si lazima unishike mkono, nitajipatia nguvu.
Nguvu. Ndio. Nguvu.
Mawe watu wameinua, wako tayari kukupiga, uchawi inarushwa, majini yanakuja, lakini hata kama yamekuja, jipatie nguvu sasa, jipatie nguvu sasa.
Hey. Ndio. Yes. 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 Yes.
Nasema jipatie nguvu.
Yes.
Aliye ndani yako, jipatie nguvu sasa.
Ndio. Yes.
Nasema mtu mmoja ajipatie nguvu sasa.
Yes. Yes.
Daudi alikuwa peke yake, umekuja peke yako, utaenda.
Yes. Yes.
Peke yako, jipatie nguvu ukienda, jipatie nguvu sasa.
Hey. Yes. Yes.
Hiyo biashara, jipatie nguvu.
Ndio.
Hiyo shule mtoto anasoma, jipatie nguvu sasa, jipatie nguvu.
Jipatie. Yes. Yes.
My God, my God, nataka ujipatie nguvu.
Yes. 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 Jipatie. Yes.
Haleluya.
Ndio.
Daudi akaangalia kwa Jehova, akawachana na watu wengine, akajua wewe ndiye uliahidi, wewe ndiye ulisema nitakuwa, wewe ndiye ulisema mtoto atapita, wewe ndiye ulisema nitanunua gari, na saizi sina pesa, ploti nimenunua, lakini pesa ya kujenga sina.
Yes. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Nasema jipatie nguvu leo, jipatie nguvu leo.
Jipatie. Jipatie.
Huyo mtoto ameanguka KCPE, lakini KCSE, nataka ujipatie nguvu.
Hey. Hey. Ndio.
Huyo mtoto ameingia college, jipatie nguvu leo.
Hey. Ndio.
Kupita atapita, nasema kupita atapita, kuinuliwa utainuliwa, kupokea utapokea, kuzaa utazaa, kubarikiwa utabarikiwa, kuoa utaoa, kuolewa utaolewa.
Ndio. Aha. Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Jipatie nguvu sasa.
Ndio.
Hata kama uko na miaka 50, wewe jipatie nguvu.
Yes. Yes.
Uterus itapokea, lazima itapokea.
Ndio. Yes.
Aliyeahidi yeye atatimiza, atatimiza.
Yes. Yes. Ndio.
Atatimiza.
Yes.
Hallelujah.
Ndio, one day one time.
Akajipatia nguvu katikati ya kifo, katikati ya masaibu.
Ndio. Hey. Ndio.
Daudi akajipatia nguvu, akauliza Mungu, na Mungu akamwambia ya kwamba maadui waliokuibia wakati ulikuwa umeondoka, ninakuhakikishia ya kwamba wewe uwafuatilie na ile barabara waliopitia utaenda na utawakamata.
Hey. Aje. Hey. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Aha.
Kile walichukua lazima utapokea.
Hey. Lazima.
Daudi alienda peke yake kwa Jehova.
Hey.
Umeingia peke yako leo, na kuambia Jehova anakuongelesha wewe sasa, anakuongelesha peke yako.
Ndio. Hey. Hey. Ndio.
Akamwambia Daudi, hasara ambayo umeenda na kulipa na siku moja, hasara ya miaka na kulipa na siku moja.
Ndio. Hey. Hey. One day.
Mimi sihitaji miaka, mimi ni Jehova, mimi ni Jehova, mimi sio baba yako, mimi ni Jehova.
Ah. Ndio. Ndio. Ah. Ndio.
Hasara umeenda na kulipa na siku moja.
Hey. One day.
Akamwambia fuatilia, fuatilia kile uliambiwa, wewe ifuatilie.
Fuatilia. Fuatilia. Hey. Fuatilia.
Uliambiwa utaishi Runda, wewe ifuatilie.
Hey. Fuatilia.
Uliambiwa utapokea gari, nasema fuatilia.
Hey. Fuatilia.
Daudi akaambiwa, maana umejipatia nguvu, sasa vaa mavazi, fuatilia maadui, fuatilia maadui, wale wanaokupinga wewe wafuatilie.
Hey. Ndio. Hey. Fuatilia. Fuatilia. Hey.
My God, my God.
Wafuatilie. Hey.
Hakuambiwa achukue jeshi, aliambiwa Daudi, nimekupatia malaika, fuatilia.
Ah. Hey. Ndio. Fuatilia.
Wakipanda milima, panda na wao, wakienda kwa mito, panda na wao, wakienda chini, teremka na wao.
Hey. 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 Ndio. Hey. Ruka.
Fuatilia sasa, fuatilia sasa.
Hey. Fuatilia.
My God, my God, kile uliambiwa fuatilia sasa, fuatilia.
Fuatilia. Hey. Fuatilia. Fuatilia.
Najua uko kanisani, lakini ongelesha, ongelesha Dubai, ongelesha ng'ambo, fuatilia sasa, fuatilia sasa.
Hey. Hey. Ndio. Hey. Fuatilia. Fuatilia.
Nakwambia my brother, hii sio sarakasi.
Hey. Hey.
Fuatilia sasa, fuatilia sasa kile uliambiwa, fuatilia.
Fuatilia. Fuatilia. Hey. Fuatilia. Hey. Ndio.
Akaambiwa afuatilie, na Daudi akafuatilia, na chochote kilichoibiwa, sio tu kile baba yako aliibiwa, sio tu kile shosho yako aliibiwa, alichukua baraka za vizazi baada ya vizazi.
Fuatilia. Ndio. Hey. Aha. Ndio. Ndio.
Kile ambacho walikuwa wameibiwa, sio hicho peke yake walipokea.
Ndio. Hey.
Wewe hata kuomba plot moja, wachana na 50 by 100.
Ndio.
Nakwambia Mungu amekuwekea mashamba, mashamba yako mbele yako, mashamba yako mbele yako.
Ndio. Shamba. Shamba.
Wachana na maono ya hapa.
Ndio.
Jehova anakupeleka kiwango, anakupeleka kiwango.
Ndio. Wango.
Daudi alikuwa anaendea baraka waliibiwa, Sio baraka tu waliibiwa, ni chochote baba na babu waliibiwa, alipokea na siku moja.
Ndio.
Nakwambia siku ya leo, ikiwa unaamini hili neno, chochote baba yako aliibiwa, chochote shosho aliibiwa, alikuwa na mifugo iliibiwa, magari yaliibiwa, mashamba yaliibiwa, guka alikuwa daktari, shosho alikuwa daktari, lakini wewe haujasoma.
Ndio. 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 Ndio.
Nasema upokee hiyo neema, pokea kile kiliibiwa.
Ndio.
Nasema kile kiliibiwa, walichukua kwa madirisha, waliingia na milango.
Ndio. Ndio.
Nasema leo tarehe ya 15, tarehe ya 15 mwezi ni wa 5, pokea urejesho wako, pokea siku ya leo.
Leo. 15. Pokea.
Walichukua afya yako, magonjwa yanakusumbua, kwa neno la Jehova kile kiliibiwa, pokea siku ya leo. Sema I receive it, I receive it. Pokea magari yenu, pokea shamba yenu, pokea hao watoto, pokea hiyo masomo. My God, my God, hii siyo sarakasi, nasema pokea.
Pokea. Hallelujah.
Receive it.
Yes.
Akarejeshewa na siku moja.
Ndio.
Na katika Samueli sura ya 5, the Bible says Daudi akakuwa mfalme akiwa na miaka 30.
Yes. Ndio.
Nimewaambia alimwagiliwa mafuta pengine akiwa na miaka 17. Ilichukua 13 years kutoka amwagiliwe mafuta ya ufalme, kingly anointing, ile mafuta ya kwanza aliyomwagiliwa na nabii Samueli, ilichukua miaka 13 aweze kukalia kiti cha ufalme. Aliahidiwa in First Samuel, ilitimia in Second Samuel. Nakwambia my brother, ilichukua miaka 13 ndio ahadi iweze kutimia. Nakwambia my brother and my sister, hata kama ni miaka ngapi imepita, hata kama ni miaka ngapi, kile uliambiwa mara ya kwanza, ile siku uliingia hapa ukaambiwa hii maisha sio yako, ukaambiwa wewe ni tajiri, ukaambiwa utakuwa mwanasiasa, ukaambiwa utakuwa na kibali. Ile mara ya kwanza uliingia hapa, nakwambia siku ya leo, kile uliambiwa siku ya kwanza, malaika anakushughulikia leo. Kile ulisikia mara ya kwanza, ile mafuta ya kwanza leo inaenda kutendeka. Nasema inatendeka. Chochote kimewekwa katika anga yako na haijawachiliwa, nasema inashuka sasa, inashuka sasa.
Yashuka.
Mafuta ya kwanza, Daudi akakalia kiti cha ufalme.
Ndio.
My God, miaka 13, lakini kile nabii alimwambia lazima kitatimia.
My God. Lazima.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakwambia lazima itatimia.
Lazima.
Lazima itatimia.
Lazima.
Hii si Jumapili kama ya last Sunday. Hii si mwaka jana. Hii si 2018.
Ndio.
Nasema this is the day that the Lord has made.
The day Oh, Lord.
We will rejoice and be glad in it.
Hallelujah. Ndio.
Nakwambia leo sio jana. Leo sio jana. Vile umeingia na ile milango, hautoki vile uliingia.
Ndio.
Nasema hili neno halitarudi kwa Baba bure, lazima litendeke. Nataka watu walio na imani, watu walio na imani. Nasema watu walio na imani, hata kama uko juu, Jehova anashuka hapo. Hata kama uko nyuma, hata kama uko mbele, nasema mafuta ya kwanza, mafuta ya kwanza inatendeka sasa, inatendeka sasa.
Ya kwanza. Yes. Ndio.
Wewe hauoni, lakini inatendeka.
Yes.
Nasema inatendeka.
Yes.
My God, my God, nasema inatendeka.
Yes. Yes.
Hata kama ni mwaka wa uchaguzi, wewe unatendewa, wewe unatendewa, wewe unatendewa.
Yes.
Mafuta ya kwanza inatendeka sasa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Nakwambia inatendeka, inatendeka.
Inatendeka. Inatendeka.
Sema ninapokea, sema ninapokea.
Napokea. Napokea.
Kama unapenda sema I receive it.
I receive it.
Lazima itatendeka.
Yes.
Hata kama miaka imeenda, nakwambia inatendeka, nakwambia inatendeka.
Ndio. Inatendeka. Inatendeka.
Huyo mtoto anawacha bangi, pombe anawacha leo, mzee wako anaokoka leo, ulimwacha amelala, utarudi akisoma Biblia,
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
utarudi kwa nyumba ameshikwa mateka,
Yes.
Hey.
Utampata kwa mlango anakungojea,
Ndio.
Ndio.
akisema vile anapenda kukuita,
Hey.
Yes.
akwambie niko hapa na kungojea.
Yes.
Ujue mafuta ulimwagiliwa ya kwanza inatendeka sasa.
Ndio. Yes.
Nakwambia inatendeka sasa.
Hallelujah.
Yes.
Natendeka.
Mashamba yananunuliwa sasa.
Yes.
Hey.
Mashamba yananunuliwa. Hiyo
Yes.
Nunuliwa.
kazi ambayo unafanya,
Hey.
Yes.
nakwambia my brother, hii sio sarakasi.
Hey.
Eh.
Jehova anakutendea.
No, no.
Ndio.
Jehova anakutendea.
Anatenda.
Ndio.
Anatenda.
Ambaye ametufikisha hapa
Hey.
Eh.
lazima akutendee.
Ndio.
My God.
Lazima.
My God.
My God.
Daudi akatimiziwa akiwa na miaka 30.
Eh. Eh.
Ndio.
Miaka 30.
Ndio.
30.
Nakwambia haijalishi miaka yako ni ngapi,
Hey.
Eh.
lakini yule aliyetendea Daudi,
Ndio hiyo.
Ndio.
Mungu wa Daudi ni Mungu wako.
Eh.
Ndio.
Sema Mungu wa Daudi ni
Mungu wa Daudi.
Daudi Mungu wake ni Mungu wangu.
Mungu wangu.
Ndio Mungu wangu.
Sema Mungu wa Daudi
Mungu wa Daudi
Mungu wa Daudi.
ni Mungu wangu.
Mungu wangu.
ni Mungu wangu.
Aliyetendea Daudi hata leo anatenda.
Aliyetendea Daudi. Hata leo anatenda.
Yule alitendea Daudi hata leo anatenda.
Hata leo anatenda.
Hata leo anatenda.
Atatenda.
My God.
Yes.
Hallelujah.
Hata kama ulitoka Zimmerman, ulikuja kwa hema, mimi nakwambia leo inatendeka.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Natendeka.
Leo inatendeka.
Ndio.
Tendeke.
Nakwambia kuna mtu anatendewa.
Eh.
Kuna mtu ameingia hapa na pressure.
Anatendewa.
Eh.
Hey.
Ukienda kupimwa na daktari baadaye
Ndio.
Yes.
atakwambia no pressure.
No pressure.
No pressure.
Itasema negative.
Hey.
Yes.
Corona negative.
Yes.
Negative.
HIV negative.
Negative.
Yes.
Diabetes negative.
Negative.
Yes.
Umaskini negative.
Negative.
It is
Premature death negative.
Negative.
Utasa negative.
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 Nakwambia ile ripoti inawachiliwa,
Hey.
Yes.
wewe umeingia na mashida, lakini ukitoka leo,
Yes.
Leo.
Yes.
aliyetendea Daudi
Ndio.
Aliye.
lazima atakutendea.
Yes.
Hallelujah.
Nakwambia atakutendea.
Yes.
Hii madhabahu ni ya Jehova.
Natenda.
Ndio.
Ndio hiyo.
Aliyeanza hii kazi njema, hii
Eh.
Hallelujah.
madhabahu ni ya Jehova.
Hey.
Ndio.
Aliyeanza hii kazi njema
Aliyeanza.
Ndio.
ataimaliza juu ya maisha yako.
Eh.
My God.
Ataimaliza juu ya maisha yako.
Amaliza.
Ndio.
Aliambia Petero,
Hey.
Aje.
nimejenga kanisa juu yako na
Hey.
Eh.
milango ya kuzimu
Ndio.
Eh.
haitafaulu juu yako.
Yes.
Haitaweza.
Haitafaulu juu yako.
Haitaweza.
Ndio.
Chochote waliweka juu yako
Hey.
Eh.
haitafaulu juu yako.
Ndio.
Haitafaulu. Oh yes.
Robo shekeri mama zaya.
Daudi akakalia ufalme
Ndio.
Eh.
akiwa na miaka 30.
Ndio.
Ndio.
Wakati alikalia katika sura ya 6 chapter 6, sanduku la agano lilikuwa limeibiwa.
Eh. Ndio.
Ndio.
Eh.
My God.
My God.
Yani neema amepokea,
Ndio.
Uh-huh.
kibali amepokea,
Ehe.
Ndio.
hapa kukuja umekuja.
Ndio.
Eh.
Uliingia katika hii neema na madhabahu.
Ndio.
Eh.
Baba yako ni mmoja,
Ndio.
Ndio.
apostle ni mmoja,
Eh.
Ndio.
evangelist ni mmoja,
Ndio.
Eh.
mchungaji ni mmoja.
Eh.
Kila kitu hapa ni kimoja.
Ndio.
Eh.
Daudi akapokea hiyo neema,
Ndio.
Ehe.
lakini wakati amepokea kibali na neema,
Ndio.
Yes.
sanduku la agano lilikuwa limeibiwa.
Ndio.
Eh.
Nyota ya Israeli ilikuwa imeenda.
Uh-huh.
Ndio. Eh.
Nyota ya Israeli
Eh.
Ndio.
ilikuwa imeenda.
Wow.
Eh.
Haleluya.
Ehe.
Hallelujah.
Ameingia katika neema.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sanduku la agano, sanduku lililokuwa linawatetea,
Hallelujah. Eh.
Ndio.
Ndio.
sanduku ambayo Jehova alikuwa anaitazama,
Ndio.
Ndio.
ilikuwa imeibiwa.
Ndio.
Eh.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Daudi alipoingia katika 2 Samuel chapter 5, nataka upelekane na mimi.
Eh. Uh-huh.
2 Samuel chapter 5, amekuwa mfalme juu ya Juda na Israeli.
Ndio. Uh-huh.
Yaani ahadi imetimia,
Ndio.
Eh.
lakini nyota iliyo juu ya Israeli
Ndio.
Uh-huh.
imeibiwa na maadui wanaitwa Wafilisti.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Katika chapter number 6, chapter 5 amepokea, chapter 6 Daudi akajikakamua aendee nyota yake mahali ilikuwa.
Eh. Ndio. Eh. Ndio.
My God.
Yes.
My God.
Yes.
Yes.
Yaani nakwambia kuingia umeingia hapa,
Ndio.
Eh.
lakini Daudi akajua kitu kimoja, ndiposa niweze kubarikiwa pamoja na watu wangu.
Eh. Ndio.
Akajua lazima atajikakamua kwa kila njia na kwa kila hali.
Ndio. Yes.
Kujipatia nguvu, amejipatia nguvu
Ndio.
Ndio.
mpaka mahali ambapo tumefika.
Hey.
Eh.
Najua haijakuwa rahisi.
Eh.
Milima kupanda umepanda,
Ndio.
Ndio.
kuomba umeomba,
Ndio.
Ndio.
kufunga umefunga,
Ndio hiyo.
Ndio.
na Mungu amekufikisha hapa.
Eh.
Uh-huh.
Daudi kiti amekalia,
Ndio.
Ndio.
lakini ndiposa ufalme ibakie mikononi mwake.
Eh.
Eh.
Jambo la kwanza katika ufalme,
Eh.
Ndio.
akafuata nyota ya Israeli.
Amen.
Aha. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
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 The Bible says ya kwamba mahali sanduku la agano lilikuwa limewekwa, pahali Ilikuwa katika maadui. Pahali ilikuwa mahali pale ambapo Daudi alitawala.
Ndio.
Kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Obed Edomu.
Ndio.
Huyo mtu alikuwa amebarikiwa kubarikiwa. Alikuwa amebarikiwa kubarikiwa.
Ndio.
Sema kubarikiwa kubarikiwa.
Kubarikiwa, kubarikiwa.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi akabidi achague watu waende wachukue nyota ya Israeli.
Ndio.
Sanduku la agano liwakaribie.
Ndio.
Irudi mahali ambapo inafaa kukua. Haifai kuwa kwa maadui. Haifai kuwa kwa watu wengine.
Ndio.
Daudi akaiendea ndiposa baraka zibakie katika Israeli. Ndiposa baraka zibakie.
Ndio.
Ndiposa ahadi za Bwana zibakie.
Ndio.
The Bible says Daudi akajua dhabihu ni mara mbili. Akatoa dhabihu ya kuteketezwa.
Ndio.
Haleluya. Akatoa dhabihu ya na dhabihu ya
Kuteketezwa.
amani.
Kama ulikuwa hapa Sunday, dhabihu ya na dhabihu ya
amani
kuteketezwa.
Kuteketezwa.
Ndio.
Akajua atatoa dhabihu mara ngapi?
Mbili.
Dhabihu mara mbili.
Ndio.
Ili kile kilikuwa kimeibiwa miaka. Kile kilikuwa kimeibiwa miaka na mikaka. Hiyo hali ya kupanda alafu wanashuka.
Ndio.
Hiyo hali ya kung'ang'ana miaka 13.
Ndio.
Daudi hakutaka kung'ang'ana tena miaka 13. Apokea ahadi nyingine.
Ndio.
Alijua nitaenda kuleta nyota ya Israeli.
Ndio.
Ikae karibu na mimi.
Ndio.
The Bible says Daudi alienda na watu.
Ndio.
And the Bible says sanduku la agano iliongozwa na dhabihu ya kuteketezwa. Oh my God.
Yes.
My God, my God.
Ndio.
Sanduku la agano ndiposa itoke mahali ilikuwa.
Ndio.
Ndiposa nyota yako itoke mahali ilikuwa. Maisha ya kung'ang'ana yafike mwisho.
Ndio.
Daudi akajua siri ni ya kwamba ufalme ubaki mikononi mwangu na watoto wangu wakulie hii neema.
Ndio.
Akaongoza sanduku la agano, akaiongoza na dhabihu ya kuteketeza na dhabihu ya amani. And the Bible says katika Samueli wa pili sura ya 7 verse number 1, kwa sababu waliendea sanduku la agano na ikarudi kwao. The Bible says naye Jehova, Daudi baada ya kutoa dhabihu ya amani, Jehova alimpatia amani kila upande.
Amen.
My God. Nasema amani inakuja kila upande.
Ndio.
Nakwambia my brother and my sister, mwezi wa 6 tarehe ya 5, najua kujipatia nguvu, umejipatia nguvu.
Ndio.
Ndiposa usimame na ufike mahali umefika.
Ndio.
Lakini ndiposa baraka zikuje, hiyo kung'ang'ana ifike mwisho.
Ndio.
Nakwambia hiyo mwezi wa 6 tarehe ya 5, Daudi alipotoa dhabihu ya kuteketezwa na dhabihu ya amani, kile ambacho utapanda ndicho ambacho utavuna.
Ndio. Ndio.
Nakwambia kile ambacho unapanda ndicho unaenda kuvuna. Daudi alipanda dhabihu ya amani, amani ilikuja.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Maadui walikuwa wanamtafuta miaka 13, lakini baada ya kutoa dhabihu ya kuteketezwa na ya amani, ndiposa nyota ya Israeli irudi kwako. Amani ya Jehova. Vita ambavyo umepigana miaka yote, vita ambavyo baba yako amepigana, vita ambavyo watu wenu wamepigana, nakwambia mwezi wa 6 tarehe 5 amani itapatikana kwenu. Amani itapatikana. Ambia jirani yako amani inapatikana.
Amani.
Amani inapatikana.
Inapatikana.
Nakwambia vita ya umaskini, vita ya mapepo, vita ya uchawi, mwezi wa 6 tarehe ya 5 amani inapatikana. Sema ninapokea. Sema ninapokea.
Napokea.
Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Ndio.
Haleluya.
Hallelujah.
Daudi akatolea Mungu sadaka ya amani. Chapter 7 ilikuwa chapter 6 verse 18, 17 and 18.
Ndio.
Chapter 7, sio chapter 10, sio chapter 20. Yaani unatolea Mungu leo na kesho inatimia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Alitolea Mungu saa hii.
Ndio.
The next chapter baraka imeshuka.
Ndio.
Ndio.
The Bible says aliishi kupigana vita, lakini baada ya kutoa Mungu akamjalia amani kwa biashara, amani kwa nyumba yake, amani kwa ndoa yake, amani ya Bwana nakwambia itashuka juu ya maisha yako, itashuka juu ya maisha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema amani ya Bwana inashuka, sio amani ambayo mimi nakupatia, amani ambayo Jehova anakupatia inashuka juu ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Sema ninapokea, Sema ninapokea.
Ninapokea.
Kama hilo ni neno ni lako, sema I receive it.
Ninapokea. Yes. I receive it.
Nataka turudie nyuma yako kama unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, nakuja mbele yako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Bwana Yesu, nimekuja kwako, nisamehe dhambi na makosa yangu yote.
Siku ya leo ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Siku ya leo nakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Tukuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya wale wote ambao wameamini na wamekiri na vinywa vyao.
Yes.
Tunaomba wajalie neema ya kuwadumisha katika wokovu.
Yes.
Baba, uwawezeshe na Baba uwasaidie.
Ndio.
Kila mmoja ukamtendea kulingana na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata kuamini.
Yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tunapokaribisha baba yetu. Makofi mazuri kwa Yesu.
Thank you, thank you. Haya, tupigie Pastor Mathenge makofi mazuri sana. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Thank you very much.